BMG, pamoja daima.
Mimi kama mkuu wa mkoa nimefarijika sana kwa kuona ukarimu wa wanamwanza. Pamoja na kushukuru, lakini niombe sasa Rais kwenye ziara hii tujitokeze tumlaki Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Anafanya kazi ya kutukuka, wote ni mashahidi. Anasema lakini na vitendo vinafuata mara moja. Meli hizi ziliahidiwa, sasa tunaziona zinaanza kutengenezwa. Na mimi niseme tu, tunategemea kampuni hii ya Kikorea inavyosemwa itaajiri watu zaidi ya 400 kwenye matengenezo ya meli hii kubwa na ukarabati wa meli zingine za zamani. Na kazi hizi zinaweza kuchukua miaka 2 mpaka 3. Sasa utatizama kiwango gani cha tija kitaingizwa mjini kwetu, kwenye mkoa wetu na mikoa ya jirani. Achilia mbali ujuzi wa wananchi wenzetu watakaoshiriki kwenye matengenezo, kwa sababu ajenda nyingine kwenye matengenezo haya, ndio maana unaona meli hii imejengewa hapa, ni kwamba tunataka kuongeza uwezo wa watu wetu kwenye utaalamu wa maeneo haya ya nyeti. Uchumi wetu unavyoendelea kukua, sekta hizi nyeti tutahitaji wataalamu wetu wa nyumbani kuwepo. Sasa hatuna namna, lazima kutumia fursa kama hizi. Na Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya 5 imeona ni lazima zoezi kama hili lifanyike ili iwe sehemu ya kujenga uwezo wa watu wetu. Lakini unaona miradi ya elimu, mnakumbuka tokea elimu bila malipo, fedha inayotolewa na serikali kila mwezi sasa kwenda kuimarisha mifumo ya elimu. Tumeona kwenye mkoa wetu sasa darasa la kwanza mpaka la saba kwa mpango ule wa kutoa vitabu vya kujifunza na kufundishia. Sasa hivi tuko kwenye resho ya mtoto mmoja kwa vitabu vitatu, kitabu kimoja watoto watatu, na kwenye baadhi ya halmashauri zetu ni kitabu kimoja kwa watoto wawili, na bado programu inaendelea. Walimu wanazidi kupewa mafunzo. Tumeona mara kadhaa mafunzo yamefunguliwa kwa ajili ya kuwezesha kujenga uwezo wa walimu wanaofundisha. Tumeona mafao ya walimu, madeni yamelipwa, na tumesema wakati wote kunapokuwa na madeni au kero zingine, basi walimu waweze kutoa taarifa mara moja ili kufuta kabisa malalamiko. Lakini tunaona miundombinu, tumeona kivuko pale MV Mwanza, lakini vivuko vingine vile vinakarabatiwa kwa kiwango kikubwa. Lakini tumeona MV Clarias matengenezo yaliyotengenezwa, MV Victoria iko kwenye mpango wa matengenezo, MV Umoja ambayo imeanzisha safari za mabehewa ya treni na makonteina kupeleka Uganda, sasa hivi iko kwenye matengenezo, lakini tumeona maboresho yaliyofanyika. Kiwanja cha ndege ambacho matengenezo yanaendelea, shirika la ndege limefufuliwa. Tunaona standard gauge railway line inajengwa, tunaona miradi ya maji, tunaona vituo vya afya vinavyoboreshwa nchi nzima kupeleka huduma bora zaidi kwa wananchi za kiafya na upatikanaji wa maji safi na salama. Mimi niseme tu kwamba kazi inafanyika, utekelezaji wa ilani unaendelea chini ya rais wetu mahiri Dr. John Pombe Joseph Magufuli na wasaidizi wake. Lakini mimi niseme huu ni wajibu wetu wote wa Tanzania. Watanzania katika nafasi zao mbalimbali wanalipa kodi, wanalipa tozo mbalimbali kwenye serikali za mitaa na serikali kuu. Hiko ndio kinachofanya serikali iwe na nguvu ya kufanya yote haya. Kwa pamoja na uongozi mahiri wa rais wetu na watendaji na viongozi wengine, lakini huwezi kubeza mchango mkubwa wa wananchi, kwa sababu ndio wanaowezesha serikali. Utulivu tulionao nchini ndio unaopelekea yote haya yawezekanike. Kwa hiyo mimi niombe wana Mwanza tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Kila siku anasema tumuombee, tumuombee, tuitakie heri serikali yetu, lakini tufanye kazi. Tufanye kazi mtu mmoja mmoja kupata maendeleo yako binafsi, kwa sababu ndio atakayopelekea kaya au familia iwe na maendeleo, lakini mwisho wa siku Familia zote zikifanya kazi, maanake jamii nzima itakuwa na maendeleo, na mwisho wa siku wilaya, mikoa na nchi yetu itakuwa na maendeleo. Tuiunge mkono serikali yetu na tuendelee kudumisha amani na usalama wa nchi yetu. Na kwa kumalizia, nirudie tena, wana Mwanza tumlaki rais kwenye ziara yake hii, kwa sababu anakuja na ajenda za kimaendeleo, ili tuweze kumsikia nini atatuelekeza, nini atatuasa.
BMG pamoja daima.